Yaani ndugu yangu, kwa kweli ulipoteza sana. Hivi unajua yule kijana jana nimemkuta kule akiwa anacheza na wazee. Nikamwambia badala ya kutafuta kazi, rafiki yangu yuko anaumiza kichwa. Wewe umekaa hapa unacheza michezo ya wazee. Kweli kabisa, yani sijui Helen uliona nini kwa yule kijana. Siwezi kukulaumu kwa sasa kwa sababu tayari tukio limeshatokea. Lakini nakuomba ujue katika akili yako kabisa uko peke yako. Yule kijana sio mtu wa kujitegemea. Utakuja kuumiza akili yako bure na uchanganyikiwe.
Yaani sielewi mwenzangu Skola. Mwenzako nimeingia katika majaribu. Ndo hivyo tena nimeshaingia katika dimbwi ambalo sikutakiwa kuingia. Ndoto zangu zote yani ni kama vile zimefifia. Mimi nimekuja kubeba mtoto ambaye baba yake hayuko hata responsible. Na nimembeba tumboni kwangu. Sielewi. Najiona nikimlea huyu mtoto peke yangu. Ndio maana nilitaka kumwambia mamangu swala hili, lakini kila nikijaribu kufungua mdomo, kinywa changu kinafunga. Lakini najiuliza nitaficha hali hii mpaka lini?
Kwa hapa ulipofikia rafiki yangu, ni vyema ukamwambia mama yako, kwa sababu hujui leo na kesho nini kitatokea. Alafu pia punguza mawazo. Tayari tukio limeshatokea. Huna namna ya kuweza kubadilisha hali hii. Unafikiri kwamba hata ukibadilika ama hata ukakasirika, nini ambacho kitakachotokea? Jana mimi nilikasirika sana, lakini nikajiuliza hata kama nikikasirika, huyu kijana kama ndio tabia yake, itaendelea kuwa hivyo. Rafiki yangu, mwambie mama yako, yule ni msiri wako, atakupa njia za kuweza kupita.
Njia gani Skola rafiki yangu? Mama yangu ni too judgmental. Yaani hata nikienda nikamwambia huyo kijana, akaenda akamwambia baba yangu, yaani nimekwisha. Nitaonekana mpumbavu sana. Unakumbuka yule mtoto ambaye baba yangu alimwokota tunafanya naye kazi?
Ndiyo, namkumbuka, lakini si uliniambia kwamba amefukuzwa?
Mambo ni mengi yanayoendelea rafiki yangu. Baba alimrudisha. Aliona eti alikuwa anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kitengo chao kilipwaya. Baba akaamua kufanya uamuzi wa kuweza kumrudisha. Lakini hiyo sio shida. Naogopa asije akachukua nafasi yangu kwa sababu baba yangu namuona akimthamini mtu wa nje kuliko anavyonithamini mimi. Naona namna anavyoongea na mimi. Leo tena nikawaeleza kwamba nimebeba mimba ya kijana ambaye alikuwa hapo ofisini ambaye amefukuzwa kwa kuto kufanya kazi vizuri. Unafikiri kwamba mimi atanichukuliaje?
Lakini mwisho wa siku wewe ni mtoto wao. Hawezi kumchagua mtu wa nje eti wakakuacha wewe mtoto wao. Hicho ni kitu kisichowezekana. Piga moyo konde, we nenda kawaambie. Ni wazazi wako, hawawezi kukuua. Watakusaidia bwana.
Hivi unajua kwamba Ellen anafikiri kwamba anaweza kunipelekesha mimi kama kipindi kile? Yaani akifanya mchezo na mimi safari hii, naona nikiondoka kwa makosa ya kupigana hapa ofisini, kwa sababu siwezi kumlazia damu hata kidogo.
Amlitha, yaani wewe ninayekujua umeanza kugombana na Helen. Helen anataka kukufanya wewe ukapata kuchanganyikiwa. Mtu ambaye asiyejielewa. Yeye na Oscar wana vitu ambavyo vinaendana. Kwa sababu Helen amekaa katika ile nafasi. Yeye baba yake ni bosi, lakini sidhani kama ana deserve kukaa katika ile nafasi. Ana ujuzi wa vitu vingi. Nimefanya naye kazi hizi siku mbili tatu, nimeona namna ambavyo anambwela mbwela, na badala kusema kwamba kitu fulani sikiniui, yaani atazunguka huko atadhini sijui nini na wafanyakazi, ataleta story kibao.
Sasa kwa kweli mimi hizo stori zake hatoniletea, na sitomruhusu tena kuweza kunicontrol kama kipindi kile alivyokuwa ananicontrol. Nimerudi hapa ofisini, this is the second time, na sitomruhusu mtu yoyote akapata kuchukua eti akapata kuninyanyasa, kuchukua hata nafasi kidogo tu ya kuweza kuninyanyasa kama kipindi kile. Nakubali kwamba mimi siwajui wazazi wangu, sina nina na historia yote inayowajua, lakini hakuna mtu atatumia hiyo kama kuninyanyasa. Nitapigana vita vyangu mwenyewe na kuweza kujisimamia mwenyewe.
Sasa naona umeanza kuwa na moyo mgumu, ila moyo wa kupigana huwa shana nao. Rafiki yangu, mimi nataka tufanye kazi, tuweze kujipanga na maisha yetu. Labda huko mbeleni na sisi tunaweza kuja kuwa na kampuni zetu, lakini huko nje ukiwa huna kazi, unaona maisha yalivyokuwa magumu. Huyu kinyangarusu asikusumbue katika akili yako. Tumwepuke tu. Hana chochote cha msingi wala hatunipi mshahara wala hakuna chochote ambacho atakachokizungumza kita affect maisha yetu. Hebu kuwa na moyo wa busara.
Kuna kipindi kinafika mtu anakupanda kichwani mpaka hizo busara zenyewe zinakimbia. Madonna, mimi sasa hivi mtu hawezi kunichezea tena. Kama walikuwa wanitaki wasingenirudisha hapa, lakini amenirudisha mzee Isaac, maana yake kwamba ananihitaji hapa. Sasa asije akaniletee ujinga. Na kuhusu kazi, anasema eti tusimpatie kazi. Nikamuuliza nani aliyempatia kazi?
Si baba yake amempatia kazi akapigana na babake. Anapigana na sisi kwani sisi tumekaa katika hiyo nafasi ya kuweza kumpatia yeye kazi. Mtoto wa bosi.
Ramlitha, nakubali ujio wako wa pili. Yaani nakubali ujio wako wa pili.
Sitaki kukupotezea muda Sheryl, najua una mambo mengi ya kufanya. Sasa nilikuwa nataka nizungumze na wewe katika mambo mawili. Jambo la kwanza, mbona ulisoma sheria na hukunitaarifu kama umesoma sheria? Nyakati zote ulikuwa unaonekana kama mtu usiyesoma. Wakati sisi tunatafuta mtu wa sheria hapa ofisini, mbona hukusema kama umefanya sheria tuweze kukuajiri kama mtu mwenye aliyesoma sheria? Lakini jambo la pili, nataka tuweze kuzungumzia kuhusiana na mirathi ya baba ambao mimi nilichukua ili tuweze kumaliza hili swala.
Ulitaka nikwambie kwamba nimesoma sheria ili iweje, Isaac? Ili ujue kwamba naweza na natambua vitu gani ambavyo unafanya? Isaac, hukunisaidia kwa chochote, ijapokuwa ulikuwa na kila kitu ambacho baba alikukabidhi. Unaona namna ambavyo ulivyokuwa mbinafsi. Ulichukua mali zetu na kwenda kuiwekeza katika familia yako, ukaisaidia familia yako, na mimi mdogo wako ukaniacha nikasaidiwa na watu. Ulitaka nije nikwambie kwamba wafadhili walinisaidia kuweza kunilipia ada nikasoma sheria, na nilisoma kwa sababu yako.
Kwa hiyo Sheryl, nyakati zote hizi ambazo mimi nilikuwa nakaa na wewe nyumbani kwangu, ina maana ulikuwa umeniwekea kisasi, ulikuwa umejawa na moyo wa chuki nyakati zote na ulikuwa usemi. Kwa nini ulikuwa namna hiyo? Kwani kulikuwa kuna haja gani mpaka sisi tukafika hapa? Ni mambo ambayo tungeweza kukaa chini na kuweza kuyazungumza. Lakini pia ulipokuja hauna chochote, nilikupokea nikakuweka nyumbani kwangu na nikakusaidia kuweza kupata kazi. Huo ni msaada uliotosha. Ulitaka nikusaidie na nini wakati hata historia yako ya maisha nilipokuja kukuchukua ulikataa na kuweza kuendelea kukaa kwa ule mwanamke?
Isaac, ulitaka niendelee kukaa na mke wako aendelee kunigeuza mimi kama ngoma? Umesahau nilipokuja mara ya kwanza kuja kukaa na wewe, kitu ambacho kilichotokea nyumbani kwako ni kila kitu chochote, hata siwezi kikatumbukia tumboni, jinsi ninavyonyanyasika, nageuzwa kama mfanyakazi, watoto wako wanakaa na kunyosha miguu. Hicho ndo ulichokuwa unakitaka kaka? Niliamua kukaa na yule mwanamke kwa sababu sio ndugu yangu, lakini alinijali kuliko ndugu yangu. Hebu tuachane na masuala hayo, hayana umuhimu kwa sasa. Niambie, ulichoniitia hapa ni kitu gani? Na kuhusiana na mirathi ya baba, nini kinachoendelea?
Sheryl, mimi na wewe tunahitaji kukaa chini sana na kuclear mambo mengi, lakini naona huu sio muda wake. Sasa nilichokuwa nataka nikupatie ni 30% katika mirathi ya baba.
30%? Nyakati zote hizo ambazo umewekeza pesa ya baba, uje unipe mimi 30%? Na 30% unayozungumzia ni ile ya milioni 300 ama ni ile option ya pili ambayo tuliokupatia ya hisa katika hii kampuni?
Hata hicho nilichokupatia ni kingi sana. Helen, kumbuka pesa ya baba kwa sasa ina thamani. Niliwekeza ndiyo, lakini nilifanya kazi kwa bidii mpaka ikafika hapa ilipo. Unafikiri ningekupa kipindi kile ungefanyia kitu gani? Hebu chukua hicho na unipatie hizo dokumenti uende na safari zako. Na 30% inayozungumzia hapa ni hisa katika hii kampuni, uwe kama mshirika katika hii kampuni umewekeza hapa.
Isaac, 30% sichukui. Sichukui. Naweza nikakuonea huruma nikachukua 40% ya huu uwekezaji wote wa hapa, lakini 30% hapana. Lakini kumbuka pia nyumba yako ulijenga kwa pesa za baba. Kwa hiyo tafadhali, una vitu vingi sana ambavyo unamiliki. Ile hoteli, kila mahali nataka nipate 40%. Ukiwa tayari kuweza kunipatia hivyo, niweze kuja na mwanasheria wangu tuweze kusaini mikataba. Sijui huku ninakoenda nani atakayenipokea, lakini naenda nyumbani. Nitafanya nini sasa? Nimeshafanya makosa. Kama mama yangu ataamua chochote juu yangu, basi hiyo ndo itakuwa hatima yangu ya mwisho. Lakini siwezi kukaa na kuendelea kupata maumivu katika moyo wangu. Kwa nini nimekuwa mtu wa kukataliwa? Kwa nini nimekuwa mtu wa kuweza kupigwa mawe? Yaani hata naogopa kurudi nyumbani kwetu. Nimekaa kwenye basi kuweza kuelekea nyumbani badala ya kuwa na furaha na kuwa na uchungu. Najiuliza nimefanya kitu sahihi?
Hivi Mandara, si uende nyumbani kwako? Unanisumbua, unanisumbua kitu gani jamani? Hutaki mimi niweze kukaa nipumzike, nikae na familia yangu niwe na amani? Ni kuongea tu, ni kugombana huku na kule. Kwani wewe ulizaliwa kwenye vita? Eh? Wewe una maisha yako huko na watoto wako, na mimi niko nyumbani kwangu na watoto wangu na familia yangu. Sasa unachonisumbua ni kitu gani? Unanifuata kila wakati.
Nimekaliwa kitako, nimekaliwa kitako. Wacha nipururuke. Kwani wewe shida yako ni nini? Na wewe si utafute mtu wa kumkalia iko kitako jamani.
Sasa Madani, unajidai wewe ni mwenda wazimu, unajidai kwamba umechanganyikiwa, unanidharau mimi, unamthamini huyo mke wako bouncer. Umeenda kuoa bouncer. Watu wanaoa wanawake ambao wanaweza kukaa kama wanawake. Umeenda kuchukua bouncer lije limalize ndugu zako, ndicho unachofurahia. Alafu Madani, nikuulize, uliwahi kumwambia huyu bouncer kwamba una watoto wengine wa nje? Ulizaa na jirani yake, rafiki yake, anajua huyu bouncer? Au nianze kumwambia ili mwanze kuvurugana vizuri?
Yaani kweli wewe upendi kuona watu wakiwa na amani. Hivi unajua mimi na Kiriki tuliongea vitu gani? Sasa mbona unaanza kunisumbua hapa? Au watoto na watoto. Wewe ulikuwa umenisaidia kuweza kuwatafuta hao watoto. Eh? Nenda katafuta watoto wengine wa mume wako. Tena nimechanganyikiwa kabisa na siachani na mke wangu. Sicho unachokitafuta. Unatafuta uje ukae hapa. Maisha yamekupiga. Nenda utahangaika huko kama wanavyohangaika watu wengine. Dada gani wewe unakuja hapa kwa ajili ya kuniharibia?
Yaani nimekugusa sehemu moja tu, umeanza kubweka kama kajibwa. Sasa kwa taarifa yako Madani, mimi na mtoto wangu hatuna mahali pa kukaa, na pale mimi nalipa kodi, sasa hivi hatuna pesa. Sasa ukitaka niendelee kukaa na hiyo siri, niendelee kuificha hiyo siri, nipatie kile chumba pale nje, mimi niweze kukaa na mwanangu, wala hata tutakusumbua. Tukipata tu mahali pa kukaa tuweze kupumzika, hakuna mtu atakaye kusumbua. Lakini ukiendelea na tabia hii, nakwambia utaona joto ya jiwe.
Sasa na mimi nasemaje? Hakuna kitu chochote utakachokifanya. Unasikia wewe Mandara? Haukai nyumbani kwangu, na ukiamua kumwambia Kiriki, mwambie Kiriki. Unafikiri atafanya nini? Mimi ndo baba mwenye nyumba wewe. Si unasema nimekaliwa kitako? Sasa fanya uone kama kuna kitu chochote kitakachotokea. Hivi unamwona Kiriki wewe ana moyo wa glass kwamba ukiangusha hapo chini imepasuka. Unamjua Kiriki vizuri. Huyu ni jiwe.
Mashetani yangu yananiambia kwamba ulienda kunipiga sachi, ukatupa tupa nguo zangu. Kwa nini umetupa nguo zangu we kaka? Unanitafuta nini lakini? Eh? Rafiki yako hajakwambia mbawa nilizomwasha? Hajakwambia, si ndio? Wewe unaongea vitu gani wewe msichana? Unapoongea na mimi kuwa na adabu. Mimi sio mdogo wako wala sio familia yako. Unatakiwa uwe na adabu, tena adabu ijae debe. Unaniambia mimi nilikuja nikakupiga search. Wewe unaniona mimi kama mwenda wazimu? Nikaja kukupiga search wewe? Kwa sababu gani? Una vitu gani vya kuweza kupigwa search? Wewe uko katika nyumba yetu, tena tumekuweka katika kijumba kidogo cha mlinzi na mfanyakazi. Unataka kuanza kuleta kiburi hapa? Ondoka bwana, tushakuchoka. Yaani unavyojidai mjanja sasa. Umeona pesa mama yako alizonipa, basi kiwewe kimekupata. Una kazi gani kwani kaka? Una kazi yoyote? Nani mwingine atapita kule kwenye nyumba akapata kasachi sachi namna ile? Akavitupe vyupi vyangu, vifuniko vya sukari kavitupa. Nani mwingine kama sio wewe? Eti mbabaifu. Ndiyo nimekaa katika kijumba cha nje, lakini unafikiri mimi mwenda wazimu? Nina akili kaka yangu kuliko maelezo. Na kwa taarifa yako, pesa upati, una chochote utakachoambulia kwangu. Wewe kama unafikiri umekuja katika hii familia kuja kuvuna mtaji, hapa hakuna mtaji utakaoondoka nao. Utaondoka na vile vinguo vyako na kile kibegi chako kilichochakaa kwenda nyumbani kwenu. Hapa sio nyumbani kwako, hatukufahamu. Mchawi mshirikina mkubwa wewe. Mama tu ndo aliyekuwa na kukingia kifua. Unafikiri kuna mtu yoyote anayekutaka hapa? Hayupo. Na nakwambia hizo pesa nitazipata na nitazirudisha katika mikono ya familia yangu. Mwizi mkubwa wewe. Usinitishie bwana, nimejipanga kikamilifu. Na unafikiri eti sasa hivi utanitetemesha maini? Kakaangu, sikiza nikwambie, hunijui, naitwa Kibwaya. Unafikiri kwa nini wazazi wangu walinipa Kibwaya? Tamka jina langu utaelewa maana yake.
Yaani mwaka chache mshikaji wangu, hali inazidi kuwa tight. Hivyo unaweza kuamini jana mama mwenye nyumba kanifuata. Kaniambia ni kuanzia sasa hivi tunaanza kulipa kodi ya mwaka. Kodi ya mwaka natoa wapi mshikaji wangu na ajira sina. Unajua angalau ilikuwa ile miezi mitatu misita angalau kidogo. Japokuwa sasa hivi sina kazi na sina chochote, nahisi yule mama mwenye nyumba tu anataka kunifukuza. Kashaniona pale nyumbani muda mrefu. Sasa anaona kabisa hapa haribu pesa yake kwa sababu hakuna mahali ninapoenda. Manake alianza kutupia tupia kijana. Kwani siku hizi huendi kazini? Sijui ni yaani nakwambia mshikaji wangu. Usinione nikija nikahamia geto kwako ukanifukuza.
Lakini si ulisema kwamba unamtumia yule manzi ambaye umempachika ujauzito? Mtumie akupatie pesa uweze kulipa kodi ya mwaka.
Ujipange, utafute kazi. Sasa unategemea kila siku utakuwa umekaa hivi unalalamika hivi, kimepanda kimeshuka. Hali ya maisha haiwezi kuwa rahisi kama una kazi ya kufanya. Mshikaji wangu, wewe mtoto wa kiume bwana. Ila hata mimi mshikaji wangu kuna kitu nitaka niongee na wewe. Achana nao maswala yako kwa sababu hayo umejiingiza katika matatizo mwenyewe. Mimi nilipata demu. Yule demu ni kwa disia yule. Lakini sielewi elewi ndugu yangu. Jana nimelala kwake.
Ah, Mwakacheche, mimi na wewe tunafanana na ndio maana tumekuwa marafiki. Maana kulala kwenye nyumba ya demu. Ah, una uhakika huko Uswahilini huyo msichana hana mtu? Ukaenda ukajipatika kabisa ukalala na ukapata usingizi. Ehe, Mwakacheche ndugu yangu, watu wa Uswahilini wanakudanganya, si ndio? Mwakacheche, ehe, nini kikakupata? Au ndo jamaa tena alitokea kaanza kukufurunganya? Lakini mbona hujarudi na ndoyo?
Yaani mshikaji wangu wa vitu unavyoviwaza kama vya mtoto mdogo, nirudi na ndoa kutoka wapi? Mi nimelala kule ndugu yangu. Si unajua tena usiku ule matamanio ya kasiti. Nikaingia hivyo hivyo peku peku ndugu yangu. Samaki tena samaki aliyekufa. Sasa nashindwa kuelewa ndugu yangu, hapa nisije kuwa nimepata kimtemte na pesa yenyewe ya kumgaonga.
Mrembo wangu, umekuja tena mama. Niambie leo umekuja na lipi? Niko hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe na ni wewe peke yako. Unaniona mimi Mangungu? Mwanaume anayekupenda kuliko kitu kingine chochote. Mwanaume ambaye yuko tayari kuweza kukupatia moyo wake na kila kitu anachomiliki. Unaniona mimi Mangungu? Ni mwanaume mwenye furaha nyakati zote, hasa ninapokuona wewe, malaika wangu. Niambie, leo unataka nini malaika wangu? Nikuhudumie na nini? Unajua wewe ni mama mwenye duka hili, sema tu jiamua mwenyewe.
Ah, Mangungu, jamani, yaani ndo unanipenda hivyo? Yaani unataka nichukue chochote? Mangungu, au unanitania? Sema basi ukweli. Ina maana hauna mtu? Na yule msichana aliyekuja kunifata na kuanza kugombana na mimi sio mtu wako? Anaitwa Ashikuke.
Tena hiyo takataka usinitajie hapa kabisa. Yaani ukinitajia Shikuke, natamani niweze kumpiga makofi. Alikula pesa zangu za bure. Mimi siwezi kukutania, mimi ni mtu mzima. Unajua mimi nilikuwa natafuta mwanamke wa kuweza kukaa naye, yaani mwanamke mmoja niweze kukaa naye, sina mambo ya kuhangaika hangaika. Niweze kukaa na kutulia, huu uzee wangu nikahangaike wapi? Sasa tuanze kutafuta vipesa vya hapa na pale, tuweze kubuza haka kaduka, tuweze kupata kapesa na kuweza kuendeleza maisha yetu. Nikamchukua Ashikuke, mwanamke atulii, ni anapepeta huku na kule, ni kupepeta tu, ni kupepeta.
Kwa hiyo kumbe Mangungu ulitembea na Ashikuke, alikuwa ni mpenzi wako. Ina maana sasa hivi mtakuwa mmeachana? Mangungu, mimi siko tayari kabisa kwa mtu kuja kuniumiza moyo. Sipendi mtu kuniumiza moyo, na hata kama nikikukabidhi moyo wangu, nataka ulinde, kwa sababu mimi sio mtu ambaye pia ninayehangaika. Mangungu, tafadhali nihakikishie hilo, nitakuwa peke yangu na utanipenda mimi tu.
Yaani unaniona mimi Jamila, mimi ni kikako mwanamke na kaa mazima. Sasa na kwa sababu leo umenionyesha kwamba nia unataka kuwa na Mangungu, tutakwenda hospitali kwenda kupima mimi na wewe. Usiogope, ni vipimo tu vya kawaida. Alafu pia leo utabeba mfuko ukapata kujaza vitu sokoni kupeleka nyumbani, ni kuonyesha namna ambavyo mwanaume Mangungu anaweza kuhudumia. Na ukitaka kitu chochote mama, njoo. Sasa na kuanzia sasa hivi kazi umepata, utakuwa unakaa hapa dukani.
Kweli Mangungu, unamaanisha hivyo?
Ndiyo, namaanisha hivyo. Hakuna kitu kingine ninachotaka zaidi ya tulizo la moyo. Wewe ni tulizo la moyo wangu.
Usije ukakuta mtu anakuja kutusikiliza. Shogangu, kazi ndo hiyo, kama umeshapata hivyo. Si unaona tena umeshapata kitengo cha jikoni. Ni wewe kuanza kuhangaika. Ndugu yangu, umemwona bosi huyo mwenye matako palaso? Ndo bosi mwenyewe. Yaani huyo ambaye kiuno na mgongo vimelingana. Ndo bosi mwenyewe. Ndo huyo alikuwa anatembea eti na kikaka kimoja. Hiko kikaka kinajua tu kuvaa suti, hakina chochote. Alafu yule baba kule unayemwona kule ndo baba yake.
Nimekutana na huyo msichana jamani, lile tako balaa. Ndugu yangu amejaliwa mashallah.
Amemwagika hatari. Yule kweli huko ofisini watu wanapona? Manake msichana mrembo. Eh? Ndo kaniambia, nadhani huyo ndo yule ambaye atakuwa alikuwa anatembea na huyo kaka. Akaachana naye, sijui akaachwa, ndo akaenda kutembea na bosi wako.
Hey, unaongelea kiuno nyigu, ndo huyo ndugu yangu, vita ya mapenzi ya familia. Ha? Nakwambia tena. Sasa kijana mwenyewe si amefukuzwa kazi, hana kazi nakwambia, na bosi ndo alikuwa ametumukia kwa miguu. Usungu sasa hivi hata furaha hana, akikaa kwa cheki ana chochote, yaani ukiendapo ni hasira hasira. Tena ndugu yangu mpelekee chai mapema, huyo ndo fanya wa kwanza. Alafu kinyikobakomba kwake vinauli na ulivi, huwezi kukosa. Unamsifia hivyo hivyo na uongo na kweli, na miguu yake anatembelea kama mikono.
Shogangu, mbona twasutwa hapa? Mbona twasutwa? Tapitia msuto huo, na anaonekana tu mtu wa kulilia mapenzi. Sasa kwa shepu lile la mgomba, nani ambaye ataweza kumkubali? He, ngoja nimpelekee, ndo kazi siku ya kwanza. Shogangu, nakushukuru, nakushukuru, upewe nyota 5 kwa kuweza kunisaidia mimi nikapata kazi. Lakini shogangu, tusije tukauponza. Rudi katika nafasi yako ya kazi, nitakuletea chai kule, nitakwambia kila kitu ambacho nitakachokiona. Lakini yule bosi mkubwa kama namtamani.
Jua litakuwa kila kiama. Yule bosi mkubwa atakage ujinga ndugu yangu.
Wewe mwanamke mbona atokei? Nimemletea matunda kuongeza miguu ya mtoto sasa.
Eti umekuja kufanya nini? Umeniletea nini Oscar? Hivi una akili timamu kweli? Nilikuambia utafute kazi uwe mwanaume ambaye unatakiwa kuwa mwanaume. Umeenda kukaa na kuanza kucheza na wazee. Yaani umekaa kwenye kijiwe mnacheza bao. Oscar, alafu unakuja kwangu hapa eti unaniambia umeniletea machungwa. Nilikwambia nataka kula machungwa mimi? Yaani wewe ukapata kuniletea machungwa uswahilini, unapata kuniletea hapo ofisini. Una akili timamu kichwani mwako wewe? Nina kiumbe tumboni kwangu cha kwako.
Mbona mpenzi wangu huna shukrani? Unajua machungwa mimi nimeyapata wapi mpaka nikaweza kuyaleta hapa? Nimekuletea angalau uweze kuongeza vitamini katika mwili wako. Najua kwa sasa unahitaji mimi niweze kukutunza. Pokea cha kwangu kidogo ambacho niko nacho mpenzi. Usinikasirikie kiasi hiko. Ningekuwa hata sija hapa kukujulia hali, ungeweza kunipigia kelele namna hiyo. Unafikiri mimi sijatoka kutafuta kazi? Nimetoka kutafuta kazi, lakini bado hawajanipigia simu.
Hizo takataka zako ulizokuja nazo itakubidi uweze kuondoka nazo. Hapa sio mahali pa kuleta hizi uchafu. Pelekea watu wa uswahilini. Nenda katafute pesa. Pesa. Unaelewa nikikwambia pesa? Tafuta pesa. Pata usafiri. Tafuta sehemu nzuri ya kukaa ambayo hata anaweza kuwaleta wazazi wangu wakaja kumuona huyu aliyenipatia hiki kiumbe tumboni mwangu. Angalau ana maisha na sio kule uswahilini.
Lakini Helen, tokea mwanzo ulijua mimi hayo ndo maisha yangu. Sikukuficha chochote. Nilikuwa wazi kwako kama gazeti. Nikakubali kusoma nyakati zote. Sasa nitapata wapi? Hapa penyewe niko kwenye matatizo. Natafuta kazi kwa hali na mali kwa sababu mama mwenye nyumba ameniambia kwamba anataka sasa kodi ya mwaka. Nitaitoa wapi wakati kazi sina? Helen, hata mimi pia nakupenda na natamani niwe baba bora kwa mtoto wako. Lakini nilikuwa nimekuja hapa nilikuwa na wazo jingine.
Siamini kama yule mzee amenipa vitu vyote hivi jamani. Kumbe pesa anayo eh? Pale nitajivunia mengi.